Al-ardi alayk وعاملنا بالإحسان إذ الفضل منك وإليك. Ya Rabbi ahsin wuqufana, ewe Mola tufanyie uzuri wa kusimama kwetu sisi baina yadaika, mbele yako, ikifika hiyo siku ya siku, tufanyie vizuri kisimamo hicho. Wala tukhzina yauma, na wala usitufedheheshe yauma al-ardi alaika, siku ya kuhudhurishwa viumbe kwako wewe. Badili yake waamilna bilihsani, ututendee sisi mazuri. Idhil fadlu minka, kwani fadhila zote zatokana na wewe, wa ilaika, na kwako ndiko zinakorejea. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah huwa alwahid. Yaqulu fi alhadithi alqudusi aljalil, Mwenyezi Mungu aliye mmoja peke yake anasema katika maneno matakatifu ya hadithi al-Qudsi, anasema ana Allahu, mimi ni Mwenyezi Mungu mwenye jina la Allah, la ilaha illa ana, hakuna mwingine anayestahiki kuabudiwa kwa haki ya ibada isipokuwa mimi. Man aqarra li, mwenye kunikubali mimi, bilwahdaniya, akanikubali kwa upweke wangu nilionao, adkhaltuhu hisni, mtu huyo nitamuingiza kwenye hifadhi yangu, nitamuingiza kwenye ngome yangu. Wa man adkhaltuhu hisni, na yule ambaye nimemuingiza kwenye ngome yangu, amina min adhabi, amekwisha salimika na adhabu yangu. Man aqarra li bilwahdaniya, mwenye kunikubali mimi, lakini asinikubali hivi hivi tu kwa ulimi, anikubali kwa matendo yake yote kwamba mimi ni mmoja niliye peke yangu. Akiomba awe ananiomba mimi, akitaka msaada awe anataka msaada kwangu, asije akaitakidi pako pahala anapata msaada yeye, asije akaitakidi kwa mwingine naye ana uwezo, asije akaitakidi kwamba kuna mwingine anajua ilmu ya siri, akenda kwa mtu huyo au kwa yoyote aliyokuwa, ikiwa binadamu au si binadamu, akataraji kupata ghaibu, mambo yasiyojulikana, hapo atakuwa hakuniamini mimi wala hakunikubali kwa sifa yangu ya upweke. Man aqarra li bilwahdaniya, yule ambaye amenikubali mimi kwa sifa yangu ya upweke, kuwa mimi ni peke yangu, adkhaltuhu hisni, huyo mimi nitamuingiza kwenye ngome yangu. Wa man adkhaltuhu hisni, na yule ambaye nimemuingiza kwenye ngome yangu, amina min adhabi, huyo ndo aliosalimika na adhabu yangu. Yakulu shair, ndiyo maana mshairi baada ya kuyaona maneno haya akasema, ya rabbi hadhihi dhunubi fil wara kathurat, e Mola wangu, haya ni madhambi yangu katika ulimwengu huu yamekithiri mno. Walaisa li amalun, na wala sina mimi amali, fil hashri yunjini, katika siku ya mkusanyiko wa viumbe mimi itaweza kuniokoa amali hiyo. Waqad ataituka bitauhidi, nimekujia Mwenyezi Mungu nikiwa na sifa moja tu, labda kama nina jambo jema moja, nimekujia nikiwa na jambo la kukupwekesha peke yako. Tauhidi hii yushibuni hubbu nabii, inafatana na mimi pamoja na mpenzi yangu kwa mtume, nimfuata yeye tu, kila ibada yangu namwangalia yeye. Wa hadha alqadru yakfini, nadhani kiwango hichi tu cha amali kitaweza kuniokoa mimi, kinitoshe kusalimika. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan rasulullah Yakulu sallallahu alayhi wasallama, anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, a'lamu, mimi ninajua, bi anna an-nasra ma'a sabri, kitu kiitwacho nusra, kitu kiitwacho ushindi, mimi ninajua kiko pamoja na kusubiri kitu hichi. Mtume anasema hivi, a'lamu anna an-nasra ma'a sabri, mimi ninajua ya kwamba nusra haipatikani ovyo, isipokuwa inapatikana pamoja na subira alionayo mtu. Hana subira hawezi kunusurika, hana subira hawezi kushinda katika jambo lake lolote. Hata mkewe atamshinda, na huyo mke na mumewe pia atamshinda, kwa sababu amekosa subira. Bali siyo mke tu, hata mwanawe pia ataonekana kwamba anashinda kulelewa na yeye, kwa sababu mzazi amekosa subira. Alamu, Mtume anasema mimi ninajua anna an-nasra bi anna an-nasra ma'a sabri, ya kwamba nusra siku zote iko pamoja na kusubiri. Wa anna al-faraja, na kwamba faraja, yani mtu kupata kheri au mtu kupungukiwa na dhiki zake alizonazo, maadhiki, faraja haipatikani isipokuwa pamoja na dhiki ndo mtu anaweza kuipata faraja. Lazima kwanza aogelee katika mkondo wa bahari pevu ya dhiki, hapo ndipo baadaye anaweza akavuka akaipata faraja. Hivi hivi tu tokea kuzaliwa kwake mtu akawa haitambui dhiki ni nini, hawezi kupata faraja wala hawezi kujua faraja ni nini mpaka apite japo kidogo kwenye dhiki, auone uchungu wanaoupata wenye dhiki na ajue nini fadhila ya subira. Wa anna ma'al usri yusra, na Mtume akasema na ninajua ya kwamba pamoja na uzito ndo wepesi unapatikana. Kwa lugha nyingine, baada ya dhiki ndiyo faraja inapatikana. Nashhadu annahu qad balagha ar-risala, tunashuhudia kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa mafunzo kama haya amefikisha ujumbe aliotumwa na Mola wake. Wa adda al-amana, na ameitekeleza amana aliyopewa na Mola wake. Wa nasaha al-umma, na ameunasihi vyema umma wa Kiislamu kwa namna alivyotumwa na Mola wake au nasihi umma huo. Wa maha dhulma, na ameifuta dhulma katika ardhi. Wa kashafa al-ghumma, na ameondosha kila aina ya tabu. Wajahada fillahi haqqa jihadihi, na amepigania upande wa Mwenyezi Mungu haki ya kupiganiwa kwake, hatta atahu al-yaqin, mpaka yakamfikia mauti. Kazi hiyo ameimaliza yote. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الإخوة المؤمنون، نحن اليوم سنعيش مع عبد من عباد الله الصالحين. Sisi jioni hii ya leo tutapitisha umri wetu tuishi pamoja na mja mmojawapo miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu waliowema, na tutaishi pahala hapo na mja huyo, ikiwa hii ni zawadi nono kwa wafungaji funga ya saumu ya Ramadhani, kuishi pamoja na mja huyo wa Mwenyezi Mungu miongoni mwa waja wema ni zawadi nzuri sana ambayo itaweza kuwasaidia wafungaji kwenye kipindi hichi. Manake funga kama huna subira huwezi kwenda nayo, na subira ya hali zote. Kuna subira ya kiwiliwili, kuna subira ya roho na matamanio, alimradi subira ipatikane kwa hali zote. Kuna subira ya kujiepusha na maasi, Na kuna subira ya kusubiri kudumu katika taa. Yote hayo yanataka uvumilivu. Na mfungaji kama atakosa kidogo tu subira, basi atagundua au ataona funga yake hiyo inamtoka sasa, kidogo kidogo, hatua baada ya hatua. Hapa kasema uongo, hapa kasengenya, hapa kipindi cha swala hicho kinampita. Ibada ya funga yakipatikana hayo huwa inaharibika moja kwa moja. Yako baadhi ya mambo maafuun anha, yamesamehewa katika funga yakitokezea. Katawadha mtu maji kwa ghafla yamezidi mno, yamekwenda kwenye koo lake, yamepenya, kayanywa. Amesahau akanywa maji, au amesahau akala chakula mpaka karibu ya kushiba. Kwa kuwa amesahau vitu kama hivi, maafuun, vimesamehewa kwenye ibada ya funga. Lakini kuna mambo maalum hayo yakifanyika hayana msamaha. Kusengenya kwenye ibada ya saumu hakuna msamaha, funga yote batili. Kusema uongo kwenye ibada ya funga hakuna msamaha, funga yote batili. Kuyatuliza macho tuli, akawa mtu anaona raha kuangalia vijambo na mambo, pengine yuko alive yeye barabarani, au amekaa kwenye kaseti ya video au kwenye television, anaangalia vijambo na mambo, anaona raha, na mambo yale hayafai kutazama, hususan katika ibada ya saumu. Mambo haya hayana stahamala hata kidogo kwa Mwenyezi Mungu, funga inakuwa batili. Lakini yako baadhi ya mambo mtu akiyafanya funga husamehewa ikaendelea. Yamemzidi matapishi ghafla, yamekuja tu, hakuweza kujizuia, akitapika funga yake sahihi bado anakwenda nayo, ila atapojitapisha kama kusudi na kujitia madole na ghasia na hivi kwenye koo lake, hapo basi saumu imemalizika. Lakini kuna baadhi ya mambo hayo muftirati siyam, yenye kupunguza funga, hayo hayana stahamala kabisa. Kama kalala mchana wa Ramadhani, zikaja njozi za anasa, akajihisi amelala na mtu, pengine mkewe, akafanya naye matamanio, akafika mpaka kunazil, akateremsha kabisa maji ya manii. Mchana ule wa Ramadhani saumu yake sahihi, usingizini hachukuliwi mtu, uzito wote wa jambo. Rufia alqalamu an thalathin, imenyanyuliwa kalamu an ummati, kwa umati wangu, kwa watu watatu. Annaimu, wa kwanza kabisa aliyelala, hata yastaiqidh, mpaka atapozindukana. Akizindukana hapo sasa tayari, kama atajichezea kwa mkono wake au kama atafikiri sasa, kafikiri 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 mpaka akawa tena hajiwezi, akanazil, hapa saumu batili yote. Kajikamata, kajichezea chezea mpaka kanazil, hapa saumu batili yote haibaki. Lakini kwa kalala tu basi saumu sahihi. Hii ni zawadi nzito. Ifuatayo katika maudhui hii jioni ya leo ni zawadi nono wamekusudiwa wafungao. Kwani funga kama haina stahamala, kama haina subira, funga haiwezi kutekelezwa. Anatakiwa mfungaji anafundishwa hasa alazimike na kusubiri, subira ya kila hali, subira ya kusubiri macho yake, anasubiri masikio yake. Masikio yana wivu, yanapenda umbea masikio, lakini kwa ibada ya funga yanamzuilia. Anamwambia mtu macho yake, anasema nayo, we macho we, nenda zako, taka nini hapa? Imekuhusu nini la watu? Huyu anakwenda zake, hakusikia kitu. Kifika jioni aseme alhamdulillah, na anaweza kujigamba kwa kiasi cha aliyofanya hayo, akasema Allahumma laka sumtu, e Mwenyezi Mungu, kwa ajili yako nimefunga. Anaweza kujidai akajigamba hivyo kama alistahamili. Lakini kama hakustahamili, akisema Allahumma laka sumtu, jawabu inamuelemea, ma sumta, wewe hukufunga, muongo. Unaniambia umefunga kwa ajili yangu, umefunga mie wewe. Mtu umesengenya hata umesema uongo, hata umefunga kitu gani umefunga wewe?
Lakini kama amestahamili, amejizuilia kweli kweli sasa, basi anaweza akasema Allahumma laka sumtu, na Mola akamwambia labbaika abdi, nimekuitika mja wangu, kwa hakika sumta, umefunga kweli, nimekushuhudia. Naishu yauma, tutakuwa tukiishi jioni ya leo, maa abdin, pamoja na mja min ibadillahi salihina, miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu waliona, wa nabiyin, na huyo si mwingine ni mtume mmojawapo, min anbiyaihi, katika mitume yake Mwenyezi Mungu, ambaye mtume huyu ni katika wale manabii almuadhabina, walioadhibiwa kwa mitihani mizito. Unaweza kusema kwamba mtihani huo ni adhabu kwake, au qit'atun min aladhabi, au kipande cha adhabu katupiwa mtume. Wa huwa, na mtume wenyewe Nabiyullahi Ayubu alayhi salatu wassalam, si mwingine isipokuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu Ayub anayetajwa kwenye Qur'ani katika sura mojawapo miongoni mwa pala potajwa ni sura Al-Anbiya, sura ya mitume, akapachikwa na yeye akaikwa pale. Na katika suratul Anbiya, katika hizo habari za mitume hizo, kuna siri miongoni mwa siri pevu. Dhiki zote, haja zote zimekusanywa zikatiwa katika mitihani ya wale mitume, kisha unaambiwa soma habari zao, mwisho wake imekuwa nini? Basi Mwenyezi Mungu anaimalizia habari hiyo, wakadhalika nunjil mu'minina wakadhalika najzi almu'minin. Alimradi mwisho wake, hivi ndivyo tunavyookoa waumini, hivyo ndivyo ambavyo tunavyowatekelezea waja wema. Pale katika sura Anbiyai, akifika msomaji katika habari za mitume atulize akili yake, aseme nao moyo wake, moyo usipite haraka pala hapa, nataka nivune nigeme. Na kila ukirejea mara ya pili utavuna zaidi, na mwakani ukisoma Qur'an tena utavuna zaidi. Haitofikia kikomo maana ya Qur'ani, ila itakupa na kukupa na kukupa zaidi na zaidi na zaidi. Innahu maridhun. Nabii Ayubu inajulikana kwamba sasa tunamzungumza hali ya kuwa kama tunamuona mbele ya macho, mgonjwa anaumwa, na mnaisogeza maudhui hii katika nyoyo za watu na masikio na akili. Takriban kila Ijumaa sisi maimamu huwa tunapata vikaratasi vya maombi, na akthari ya maombi hayo yanakuwa ni watu wagonjwa wanaumwa, ima anaumwa yeye mtu au anauguliwa na mwingine. Maombi tunaomba kwa pamoja Waislamu baada ya sala ya Ijumaa, tuombe kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu aniondoshee maradhi haya, au mgonjwa wangu ameteseka siku nyingi, miezi mingi, miaka mingi, labda kwa ndimi za Waislamu za pamoja Mwenyezi Mungu atafanya huruma, atapokea, atamuondolea. Takriban hakuna Ijumaa inayopita tupu, nadra itokezee tu. Na kwenye maradhi ndiyo kama mtu kasoma katika darsa ya funga, akimfanya huyu saumu ni ustadhi, saumu ni mwalimu, anamfundisha kazi ya kusubiri. Saumu ni mwalimu kweli, na anamsomesha mtu kusubiri. Saumu ni mwalimu, anampa mja aliofunga uvumilivu, anampa mpaka stamina ya kiwiliwili. Vipi mwili unaweza kustahamili njaa na kiu kwa masaa kadhaa? Alimradi saumu ni mwalimu, mambo mengi anamfundisha mfungaji wake. Sasa kwa kuwa mtihani mkubwa zaidi alionao binadamu, miongoni mwa mitihani mingi ni mtihani wa maradhi. Kwenye maradhi mara imani inaondoka ya Mwenyezi Mungu, na tahamaki anashirikishwa Mwenyezi Mungu kwenye maradhi. Anaingia mja kwenye shirki, akipenda asipende, imani hiyo inachujuka, inakunyaa, inakuwa imeshakwisha kabisa, ina kitu. Tahamaki anamkabidhi binadamu mwenziwe sifa ya kuwa na ilmu ya ghaibu, hali anajua kwamba hana chochote, hajui kitu, lakini kafikwa na dhiki, lakini subira sasa inaondoka.
Anaamua potelea mbali sasa na litote, nikitakacho nikupona tu, na toba itafanya baadaye, nitastaghfiru na hivi na hivi na hivi. Ana hakika kwamba sasa anashirikisha kwenye maradhi ni kwenye balaa. Imma balaa hili limshukie mwenyewe mtu anaumwa, au mwanawe au mkewe au mumewe au mamake au babake au yoyote wake yule. Ni pahala pagumu sana kustahamiliwa. Mwenyezi Mungu hakutubakishia chochote, anasema ma farratna fil kitabi min shay, hatukubakisha sisi katika kitabu cha Qur'ani chochote kile chenye haja ya mu'min ila tumekitia ndani yake mle. Labda hana macho, labda hana fikra, labda hana ilmu ya kuweza kutambua kwamba hapo anasomeshwa yeye mtihani alionao. Labda Qur'ani imempiga chenga mtu maskini, haelewi hata maana ya neno kwa neno, imekuwa nasoma tu na kusikiliza tu, hapati faida maskini. Kumbe kila kitu kaekewa. Innahu maridhun, Nabii Ayubu anaumwa, ni mgonjwa. Maradhan, tena ugonjwa ambao aqadahu anil qiyami, umemweka kitako kutokana na kusimama, hawezi hata kusimama. Utadhania kwenye ardhi kuna smack inamvuta ende chini, mguu hauinuki. Anageuka Nabii Ayubu anakuwa kiwete, baada ya kwamba yeye alikuwa ni mwenye kumiliki kila kitu, tajiri sana, ana mali mengi, kuanzia dhahabu, fedha, wanyama, ana watumwa wengi, ana wake wengi vile vile. Lakini alifika pahala kwa sababu ya maradhi tu aliangamiza kila kitu, kila kitu kilimtoka kwa maradhi. Na hata waliokuwa wakionekana kuwa naye pamoja kila wakati, wakati alikuwa na mali yake, wamemkimbia sasa. Hana mazungumzo na mtu. Mwili wake kwa hakika umekuwa ni mgonjwa, na siku zote raaita nnasa qad malu ila man indahu malun, utawaona watu wamemili wanaelekea kwa mtu mwenye mali. Wa man la indahu malun, na asiyekuwa na mali, fa anhu nnasu qad malu, kwake yeye watu wamekimbia. Raaita nnasa munfidda ila man indahu fidda, utaona watu wanamiminika kwa wingi kwa mtu mwenye fedha. Wa man la indahu fidda, siku ambayo hana fedha kafilisika, fa anhu nnasu infaddu, kwake yeye watu hawan wamemwacha peke yake, nakimbia. Raaitu nnasa qad dhahabu ila man indahu dhahab, utawaona watu wanakimbilia wanakwenda wengi, kad dhahabu ila man indahu dhahab, kwa yule ambaye anayo dhahabu. Wa man la indahu dhahabu, na yule asiyokuwa na dhahabu, fa anhu nnasu qad dhahabu, kwake yeye watu wamemkimbia wamemponyoka. Hivi ndivyo dunia inavyokwenda. Wewe unakuwa rafiki, wewe unakuwa mtu pale ulipokuwa na chako bwana, marafiki hawatoki. Niazime chombo chako, niazime shati lako na kwenda harusini, niazime hivi. Siku utakayokuwa una kitu hamuoni mtu, hakuna mwenye kukuletea wewe chombo. Sasa upande ulipokuwa na chako, kila wakati watu wanataka chombo chako wapande. Sasa wewe huna, hasemi mtemani nye fulani kaanguka siku hizi, jamani, jamani, tumpelekee chombo tukamwazime, maanake sisi tulikuwa hatutoki mlangoni kwake. Maradhun, maradhi ya Nabii Ayubu fil mafasil, yamekwenda ndani ya viungo vyote 360 katika viungo vya mwanadamu. Hakuna kiungo kimojawapo kimesalimika hakiumwi. Kwenye mifupa ya magoti anaumwa, kwenye mifupa ya vidole anaumwa, ukimgusa analia. Kwenye macho anaumwa, ukimgusa analia. Upepo hauwezi kwenye macho, ukimvumia kidogo tu basi anafumba. Kwenye ulimi anaumwa, hawezi kula kitu. Kwenye midomo anawashwa, anaumwa. Alimradi viungo vyote 360 vimepatwa maradhi. Mwenyezi Mungu anamjaribu mja wake vile anavyoona yeye. Na hawa wenzetu hawa mitume hawa, Nabii Muhammad anasema ashaddu nnasi balaan al-anbiya'u, wenye kupata mitihani zaidi ni mitume. Thumma al-amthalu fal-amthalu, kisha wanaofuatia kwenye imani na daraja, kwa hakika wanapata mitihani mikubwa zaidi.
Akasema tena Mtume, yubtala rajulu ala qadri dinihi, anajaribiwa mtu na Mola wake kwa kima na kiwango cha dini yake ilivyo kwenye moyo. Fa in kana fi dinihi salaba, kama katika dini yake kuna ugumu, yuko makini kabisa, smart, zida fi balain, atapimwa imani yake ile. Sheti imani kwa Mwenyezi Mungu ina thamani kubwa. Kama unavyoiona dhahabu haiwezi kufanyiwa chochote dhahabu, kwa sababu thamani yake ni kubwa. Lazima kwanza ijulikane ni dhahabu halisi au basi tu hii kikareti au imechanganywa, imeghushiwa. Sonara anaitia kwenye moto, hapo anajua kama dhahabu ya kweli. Povu linakaa upande na dhahabu safi sasa yanaweza kutumika kwa chochote kile. Na muumini bila ya kutia kwenye mitihani ya kuchotwa kama dhahabu kwenye moto, haiwezi kujulikana imani yake ikoje. Cheti ya tizamwe, apimwe, apelekwe mahala mgumu mgumu, halafu anapata certificate maalum kwa Mwenyezi Mungu kwamba basi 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 basi. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin, kumbuka pale alipomjaribu Ibrahim Mola wake kwa maneno mengi magumu, mwisho mpaka mwanao mchinje. Yuko tayari Ibrahim, yuko tayari. Mtoto wenyewe kampata katika umri wa utu uzimani, miaka 100 au kasoro kidogo. Wakati kama huo, bila shaka mapenzi ya mja yanaelekea zaidi kwa mwanawe, atampenda bila kiasi. Huenda baadhi ya mambo ya Mwenyezi Mungu akayaacha nyuma. Hii takriban ndio tulivyo binadamu. Mara mtoto anachukua nafasi kwenye moyo wa mtu, anakaa kitako yeye na Mwenyezi Mungu anakaa nyuma. Tahamaki swala za jamaa zinakaa nyuma, mambo ya Mwenyezi Mungu yanakaa nyuma. Mtoto huyo, mtoto tena huyo sasa hasemezeki, haambiliki. Mzazi anakuwa tena anamwogopa mwanawe sasa, kwa kuwa anampenda sana, afanye anavyofanya sasa yote vile, kwa kuwa anaogopa nitamuudhi mwanangu. Bila shaka ikifika hivyo, basi mtoto atachukua nafasi ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, achukua yeye ile nafasi iliyokuwa mja asikipende kitu zaidi ya Allah, basi mtoto akachukua yeye. Ndiyo maana innama amwalukum wa auladukum fitna, ikasema kwenye Qur'ani, hakika mali zenu na watoto wenu mtihani mkubwa kwenu. Na katika aya nyingine, aduwwan lakum, ni maadui zenu. Nabii Ayubu amepata maradhi kwenye viungo. Maradhi haya ajazahu anil haraka, yamemzuilia hata kutikisika na kuhangaika kwenda hapa na pale. Ukimweka ndo kakaa hivyo hivyo mpaka umfikirie yule mtu mzima, jamani, kaka muda mrefu hivyo, style kadhaa kadhaa, tukamuondoe sasa hivi tukamweke style nyingine, ataoza. Wanakuja wanamgeuza, wanamweka mkao mwingine, atakaa hapo, atakichoka, maana kusema pia hawezi, hata kama atamwita mtu sauti haifiki popote. Wenyewe wanamuuguza wafikirie tu, nadhani sasa hivi kesha choka, tukamweke vingine. Kam sanatan, je, ni kwa muda wa miaka mingapi? Madat alaihi, yalipita juu yake. Au tukadirie maudhui hii, suala hili tumwachie mwenyewe Nabii Ayub. Kam sanatan madat alaika ya nabii Allah, ni miaka mingapi imepita juu yako ewe mtume wa Mungu, fi maradhika, katika maradhi yako. La ajabaka qailan, ukimuuliza hivyo Nabii Ayub atakwambia 18 aman, kwa muda wa miaka 18. Anaumwa kitu kimoja, hathubutu kutikisika, viungo vyote 360 vinamuuma yeye. Basi mimi na wewe tukijiona hayo meno yetu au shikio au kidole mguu upande au malaria nyingi sana, basi bado hatujafika kuumwa alikoumwa mja wa Mwenyezi Mungu Nabii Ayub. Yataka imani nzito kustahamili kwenye ugonjwa huo, asikufuriwe Mungu, asishirikishwe Mungu. Yataka imani nzito, na Mwenyezi Mungu anajua mtihani kama huo auweke pahala gani, hampi mwenye imani ndogo ndogo. Sisi tunakuwa vijitihadi vidogo vidogo tu, labda kutokana na watu kidogo hivi, atokee mtu aseme tahadharini naye fulani, jamaa, Ramadhani inaingia hiyo, wasia wetu kwa huyo fulani huyo, tahadharini. Kwa hiyo kazi yake kupoteza watu, sisi kutuachisha mambo ya wazee wetu tulioyazoea na hivi na hivi.
Anasema mtu kiasi anakupa mtihani mdogo mdogo tu mwepesi, unaweza ukacheka nao mtihani, ukipata habari unacheka nao kabisa. Anasema jamani, kama Mwenyezi Mungu atamtia peponi Nassor, yani mie, basi anasema pepo hiyo hana haja nayo, kukaa na mie peponi hana haja nayo, bora jahannam akae milele. Hakadha, yani uchukivu uliopita mpaka, chuki iliyokwenda mno. Wale anaowazungumza sasa ilibidi wainuke moja moja, hii leo too much. Sisi kweli sote tunamchukia huyu mtu, lakini du, hatukufika stage hii, tuisamehe pepo twende motoni kwa kuwa kaingia yeye. Kwa hapo pagumu, hapo pazito, hapo tumwachie peke yake huyu mtu, kama anasamehe yeye atasamehe peke yake. Sisi kwa peponi kama tutaingia tutakaa naye bwana, tutasahau yote. Tunamchukia kwa mambo yetu wenyewe bwana, na mengine haki bwana, hayamo katika dini. Anazungumza kweli, tunamchukia kwa sababu sisi anatuvunjia utamu wetu. Basi miaka 18 mja wa Mwenyezi Mungu yuko kwenye maradhi kitu kimoja. Dhallaha Ayub, amedumu kwa muda huo Ayub, nazilul marad, kwa hakika maradhi yanamsononesha. Isma mai, kabla ya kwenda kwenye mtihani huu, tega sikio msikilizaji pamoja na mimi. Isma mai ila qauli albari jalla fi ulahu, kwa tamko la yule mwenye sifa ya Albari, Mwenyezi Mungu mkubwa aliye muumbaji, aliyetukuka jambo lake. Fil hadithi al-qudsi al-jalil, anasema nini Mwenyezi Mungu katika maneno matakatifu? Ukishapata maneno hayo, basi unaweza mtihani atakaokupa Mwenyezi Mungu kuona kwamba kama kanda la usufi vile. Lakini kama kauli hii hujaijua, unaweza kuona unaonewa na ukaanza kumfikiria vibaya sana Mwenyezi Mungu, na imani ikawa imeingia kwenye kasoro kubwa, na pengine mtu aachilie mbali Uislamu au ni balaa gani hili bwana, mbona wasio Waislamu maisha yao mazuri, Uislamu balaa kubwa hii, tena mtu akiwa Muislamu ndio kama hivi. Basi isma ila qauli Maulana tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu anasema wa izzati wa jalali, naapa kwa utukufu wangu na naapa kwa cheo changu. Wa izzati, naapa kwa nguvu zangu, wa jalali, na utukufu wangu. La ukhrija abdan min ad-dunya, mimi nataka viumbe wanielewe, simtoi mja katika dunia hii kwa kumchukua akhira, kwa maana ya kummalizia pumzi zake, nimtoe roho, simtoi. Nataka wanisome barabara viumbe vyangu, wanijue mimi mafanyo yangu nikoje. La ukhrij abdan min ad-dunya, simtoi mja mimi katika dunia. Wa uhibbu an arhama, na mja huyo nikawa ninapenda kumrehemu, nampenda imani yake, matendo yake, nataka nimrehemu, nataka nimsamehe, basi simtoi kwanza duniani. Hatta uwafiyahu, mpaka kwanza nimlipe, bikulli sayiatin, kwa kila baya alolifanya, ni kana amilaha, uovu ambao kaufanya duniani, nimlipe sukman fi jasadihi, nimpe ugonjwa katika mwili wake kwa ovu lile. Madhali mja huyo nataka nimrehemu, sheti nimtie kwanza kwenye maradhi. Walmaradhu yaghfiru dhunub, na maradhi kazi yake ni kumfutia mtu madhambi. Kila akienda kwa mgonjwa Bwana Mtume sallama, akimkuta anaumwa, anamwambia usiwe na wasiwasi, la baasa, gonjwa lako halina ubaya wowote, tahuru insha Allah, ni chombo cha kukusafisha na maradhi. Mungu akipenda, huna wasiwasi muumini, maradhi kwako ni jambo la kusafisha maradhi na madhambi. Anasema lazima nimlipe kwanza sukman fi jasadihi, nimpe ugonjwa katika mwili wake popote pale, au ikhtaran fi rizqihi, au nimpe ufakiri au pungufu katika mapato yake, nimnyang'anye, nimpe maisha magumu kidogo, au Tadyiqan fi aishihi, au nimpe dhiki yoyote katika maisha yake. Pengine pesa anazo, lakini cha kununua ikawa hakuna tena, tabu moja kwa moja. Au musibatan, au nimpe msiba wowote, fi malihi, katika mali yake, au ahlihi, au kwa mkewe, au watu wake wa nyumbani. Hatta ablugha minhu mithqala dharra, mithqala dharra, mpaka nimfikishe yeye katika uzito mkubwa mno wa madhara. Nikimfikisha katika uzito wa mambo, sasa maovu yote nimekwisha kuyaondosha, lakini liko moja kalifanya haliwezi kufutika kwa magonjwa abadan. Hilo analijua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Anasema kwenye hadithi kudusi, fa idha baqiyat sayyi'atun ba'da dhalika, likibaki kosa moja ambalo halikuweza kufutwa kwa magonjwa yoyote aliyompa mtu, gonjwa lolote limebaki kosa kubwa zito, kalizuia Mwenyezi Mungu kulitaja. Anasema likibaki hilo kama halikufutika, na mja wangu ninampenda, nataka nimrehemu, ulimpitikia ubinadamu katika dunia, yeye binadamu alifanya kuyafanya. Likibaki kosa moja katika hayo mengi, hapa sasa nammalizia kumfutia kwa kumpa hili. Shaddadtu alaihi sakarati lmauti, namfanyia uzito sasa wa sakarati lmauti, nampa uchungu wa kutoka roho sasa, nampa kitu kigumu sasa kuliko magonjwa yote alikuwa nayo yale, namuonjesha sakarati lmauti sasa, ili nimmalizie kila kitu sasa awe safi. Shaddadtu alaihi sakarati lmauti, namfanyia ugumu wa sakarati lmauti, hatta yalqani, mpaka akutane na mimi akiwa safi, kayaumi waladathu ummuhu, kama siku aliyomzaa mama yake safi. Hivi ndivyo maradhi yalivyo na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo. Peke umtambue, yasije maradhi yakakukufurisha Muislamu, yasije maradhi yakakuondolea matumaini, yasije maradhi yakakuachisha kufanya ibada zako kwa Mola wako. Kwa sababu nini unaumwa? Usivunjike moyo kwenye maradhi, jijue tu umechaguliwa na Mola wako kuwa ni miongoni mwa anaowapenda, anataka kuwarehemu. Anapokupa chochote kile cha ugonjwa, wewe fahamu hasa kwamba sasa ninafutiwa dhambi zangu. Huambiwi kwamba maradhi uyapende, huambiwi kwamba maradhi kwamba yakikutokezea usifanye matibabu, la hasha, utafanya makosa. Mtume anakwambia yakishakupata maradhi, tadau, tafuteni dawa, fa inna Allaha lam yada daan illa wadaa lahu shifaan, Mwenyezi Mungu mtukufu hakuweka magonjwa, hakuweka maradhi yoyote yale, ila ameweka na dawa yake, ila gonjwa moja tu, mauti hayana dawa. Lakini ukimwi unao dawa yake, blood cancer inayo dawa yake. Walimwengu hawajafikia daraja ya kutambua tu. Kila unachosikia sasa kinataabisha binadamu, ipo dawa yake, na iko siku wataivumbua binadamu. Mwenyezi Mungu atawaonyesha. Mtume wa ma yantiku anil hawa, ambaye hatamki kwa matamanio ya nafsi yake, in huwa, hayawe yasemayo, illa wahyun yuha, anasema fa inna Allaha lam yada daan, Mwenyezi Mungu hakuweka maradhi illa wadaa lahu shifaan, ila ameweka na dawa yake. Na akasema kwa mfano, kuna vitu viwili na kupeni hidaya. Mtume atupa hidaya, anasema katika nyumba ya Muislamu viwemo vitu viwili hivyo, ajitahidi. Anasema al-asalu wa habatu sauda, asali na haba soda, lakini uipate asali safi, sio iliyoghushiwa, mua umo, si kitu gani umo, podari ndani yake imo. Hapana, hiyo sio. Uipate ile ambayo auha rabbuka ila nahli, Mola wako anapeleka wahi kwa nyuki. Anamwambiaje nyuki? Anittakhidhi min aljibali buyutan wa min ashajari wa mimma ya'rishun. Nyuki we jifanyie min aljibali buyutan, katika milima nyumba, wa min ashajari, na katika miti weka sega lako, weka nyumba pale, wa mimma ya'rishun, na katika sehemu nyingi wanatumia binadamu, weka nyumba.
Thumma kuli, kisha nyuki wangu, kiumbe changu, pita ukila nyuki. Mwenyezi Mungu anampa wahi, anamdirect, anamsomesha, anamwelekeza. Thumma kuli, kisha upite ukila nyuki wewe, min kulli thamarati, katika kila aina ya tunda, pita ukila tunda, ua, tunda, kila tunda, kila tunda usibakishe. Matokeo yake yakhruju min butuniha, kwa sababu ya mchanganyiko wa matunda mengi nyuki anakula, hutoka katika tumbo lake sharabun, kinywaji, mukhtalifun alwanu, chenye kutofautiana rangi zake. Kuna asali nyeusi tititi, na kuna asali imepiga umanjano manjano kidogo, na kuna asali nyeupe, ukiiona utasema haya maziwa, kumbe asali. Kinywaji hicho Mwenyezi Mungu anasema fihi shifaun linnasi, ndani yake mna dawa kwa ajili ya watu. Pengine huo ukimwi huo, kama itatumika asali kwa kiwango maalum na habasoda, moja kwa moja unakwenda zake. Wataalamu lakini bado hawajafikia pale hapo. Hayo maneno katamka Mtume wa Mungu akasema, al-asalu haba sauda, asali na habasoda dawaun min kulli da'in, ni dawa ya kila maradhi, ya kila maradhi duniani yote yote yanatibiwa na vitu viwili hivi. Akasema mmoja nalivusha, ila samu, isipokuwa mauti. Mauti hayo habasoda na asali haifanyi kazi. Saa ikifika mja atatoweka tu. Basi Mwenyezi Mungu anasema la ukhriju abdan min ad-dunya, simtoi mimi mja katika dunia hii, wa uhibbu an arhama, na huku ninapenda kumrehemu mja huyo, hatta uwafiahu, mpaka nimlipe mja huyo, bikulli sayiatin kana amilaha, kwa kila uovu ambao kaufanya nimlipe sukuman fi jasadihi, maradhi katika mwili wake, au iktaran fi rizqihi, au nimpe ukame katika mapato yake, au tadyikan, au nimpe dhiki fi aishihi, katika maisha yake, au musibatan, au nimpe msiba fi malihi, katika mali yake. Mara naona mtu mambo yamemharibikia, akimkopesha mtu ndo kashamkopesha haji tena na kamwamini mno. Mara jahazi yote mizigo yake shehena nzima imeshazama na hakuna popote pa kulipwa pesa zake zile. Alimradi kuna kipindi cha kufilisika binadamu, mambo yakamharibikia tu yote yote yote, hakuna jambo la kwenda moja. Haya mambo usiyokamwacha Mwenyezi Mungu nyuma, usiyokamwacha Mwenyezi Mungu nyuma na wakakutia ushabiki watu, twende pala fulani, kuna mtu maarufu sana atafanya hivi na hivi, atakupa ngekewa. Ngekewa afanye kitu, atakupa ngekewa. Ngekewa huyo wewe ukitia mfukoni utaona mambo wewe. Na kama una duka lako basi ngekewa huyo mweke chini ya mchago wako pale unapoweka pesa, wewe utaona mambo wewe. Japo kuwa mtu hataki chochote lazima apite dukani kwako na lazima anunue. Hapana, si kweli. Arzaki hazikuwekewa ngekewa, hazikuwekewa chochote kile. Riziki kamiliki Mwenyezi Mungu peke yake, hakumpa hata malaika kuchezea ufunguo huo. Kamiliki peke yake riziki na ajali. La ta'jalanna falaisa arrizqu bilajali, msifanyie haraka riziki walimwengu. Riziki haikuwekewa kukimbiliwa mbio, kuamka mapema, kuwahi mwanzo, haina haja kuwahi mwanzo. Inataka kumtii Mwenyezi Mungu kwa kutumia zana ulizokupa, unamwabudu kwa kufanya kazi, hilo natakiwa, lakini sio uwezo wako utakupa kupata. Hata atake Mwenyezi Mungu kukupa ndo atakupa, hataki hata ufanye nini. Wangapi wangapi magraduate wanaranda na mabriefcase yao na shahada zao, Masters of Arts, Bachelor of Arts, na hawana kitu katika ardhi, hawana lao jambo katika ardhi. Na mali anayo nani? Asiyojua kutumia saini yake, anatia dole gumba ndo saini yake, jina hawezi kuandika, yeye ndo multibillionaire. Mwisho anakumbushwa na hii mali yako vile vile, analetewa kila mwezi, kila mwaka, hajui itokako kabisa kabisa. Anaambiwa na hii vile vile yako, na hii yako vile vile, na hii yako vile vile, hata namna kutumia hajui. Kadhia ya riziki ndivyo inavyokwenda hiyo. La ta'jalanna falaisa arrizqu bilajali, arrizqu fi lawhi, riziki imewekwa katika lawhi mahfudh, maktubu maa alajali, imeandikwa pamoja na muda wako wa kuondoka duniani. Falau sabarna, na kama tulisubiri, lakana rizqu yatlubuna, wallahi riziki ingetutafuta sisi wapi tulipo. Kama imeandikwa hii ni ya fulani bin fulani, inakusaka.
Na kama utafanya ujanja uikimbie kwa kupanda chombo chochote chenye spidi, hebu panda chombo wewe, utaikuta riziki imepanda light, imepanda spidi ya umeme, inakungojea mbele yako. Wewe panda upepo inshallah, basi spidi ya riziki itakuwa kubwa zaidi. Itakwambia unakwenda wapi? Au umefika wapi sasa hivi wewe? Basi mimi riziki yako nimeshaandikwa kwa ajili yako, na ile ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia uichakue kinywani, utaichakua. Na ile ambayo haikuandikwa uichakue, wallahi uichakue. Mara tatu tongi na kuponyoka tu, kila ukipeta peta haikubali. Tahamaki imeingia mchanga yote hailiki tena. Na unaipenda hiyo, na pengine resha yenyewe kidogo mata yasa stiri hali ya tumbo tu basi, nayo pia unanyang'anywa hapa kinywani hapa, ishafika mpaka hapa, unasukumiziwa nayo, haiendi. Na kama utafanya ukaidi, huenda ikaleta problem ya kukusakama, ya kukupotezea pumzi, na ikawa madaktari wakusanyike, huyu kafanyaje jamaa? Alikuwa anakula chakula huyu basi. Daktari anauliza, kwani kafanyaje? Alikuwa anakula tu, alikuwa anakula tu, mbona hivi? Kumbe punje ya riziki imepenya katika nafasi ya kuvutia pumzi maskini, na huo mwanya mdogo sana huo wa kupitia chakula na pumzi, na papo kwa papo. Ukiwa unakula huku unasema tu, mara hiyo inakwenda kwenye pumzi. Tahadhari, huku unakula huku unacheka, do hatari kubwa. Sheti ukae mkao wa heshima kwa kula, usikae mkao ovyo ovyo, ukae mkao wa heshima, na iwe kazi yako ni kula tu, kula tu mpaka umalize, ndio utazungumza na watu, na mpaka umalize ndio utaanza kucheka na kusema na hivi na hivi. Kuna mambo ya mtihani katika kula. Ile ambayo Mwenyezi Mungu ameandika uipate, utaipata tu. Hakuiandika, huna ujanja nayo. Ya Rabbi, Nabii Ayubu maneno yake makubwa, kama kuna neno kalisema katika ugonjwa wake, inni massani yadhurru, bas mimi amenigusa madhara Mwenyezi Mungu, siwezi kusema jingine, na ninakuachia wewe, wa anta arhamur rahimin, bas na wewe ukipenda ni mwenye mbora wa kurehemu. Na kuna pahala pengine, inni massani shaitanu binusbin wa adhabu, mimi ya Allah ameshaniingia shetani sasa, binusbin wa adhab, ananitesa, ananiadhibisha, ananiambia maneno mabaya sana. Shetani hamwachi mpaka mtume wa Mungu bwana, anamwambia hivyo, wewe ukiwa mtume wa Mungu, kipenzi cha Mungu, utukufu ulionao hivyo, Mungu wako kweli akutesa kama hivyo, wewe huachi wewe? Si mnadanganyana wenyewe basi hivi hivi tu hivi kweli wewe imani yote ulionayo hiyo, kuswali kwako ulikoswali kote huko, sasa Mwenyezi Mungu imekulipa kwake, anapokulipa ni kukufanyia haya. Najua kudanganyana nyinyi Waislamu na uongo mtupu. Njoo kwangu mimi nikupe vya kukupa wewe. Na shetani anakuja mpaka kwenye sakati mauti pale, anamwambia mja, mut yahudiyan au nasraniyan, kufa ukiwa Myahudi, kufa ukiwa Mnasara, nami nachukua ahadi kwamba sasa hivi nitakutulizia dhiki leo nayo. Akiwa mtu mwenye imani ya kupepesa pepesa pale, hatari kubwa katika wakati ule, lakini imani kwa nzito, anakaa stable, hakubali, hakubabaika kabisa Nabii Ayubu. Ama zauju Ayub, ama kwa upande wa mkewe ni darsa kubwa zaidi kwa upande wa mkewe, kaitoa kwa wanawake wa duniani maskini, akiitwa Birahma, mke Nabii Ayub. Fakanat wafia, alikuwa ni mwanamke mtekelezaji, mlipaji wa ihsani. Wama aqallu alwafai, na uchache ulioje duniani hivi sasa kuwapata wanawake watekelezaji na walipaji wa ihsani. Fi nisai alqarni al-20, katika wanawake wa karne hii ya 20 ambayo karibuni hivi itaagwa. Karne hii ya 20 hii wanawake waliopo kwa hakika, kama alivyosema mshair kwenye kipande cha abiati, idha shaba almar'u au qalla maluhu, mwanamme akianza kuota mvi au sasa maisha yanamharibikia, mali yake inakuwa chache sasa duni.
Falaisa lahu fi qalbihinna nasibun, hana nafasi tena katika nyoyo za wanawake, hata punje ya nafasi hana. Walimtaka alipokuwa na pesa zake, walimtaka alipokuwa handsome, mzuri wa sura, anapendeza, lakini sasa anatakataka mvi tele, uso huo unakuja na matuta makubwa na madogo. Sasa basi wanamwambia kaa kitako, wanakwenda pahala pengine. Idha shaba almar'u, anapoota mvi mtu, au qalla maluhu, au ikawa chache mali yake, falaisa lahu, hapana kwake yeye, fi qalbihinna, katika nyoyo za wanawake, nasibu, hakuna sehemu yoyote ile ya hadhi atakayompa, au wangu wanakimbia, labda waliojaaliwa, labda pale alipochagua kuoa pale alipeleleza sana, hakuvamia, hakufatia figa nambari 8 wala miguu hevi, hakufatia ya chupa ya bia. Yeye aliangalia dini ya Mwenyezi Mungu zaidi, na katika dua zake alikuwa akiomba na kuomba Mwenyezi Mungu nipe lisana dhakiran, kama Mtume alikuwa akiomba dua hiyo, na akasema akipata mtu mambo manne haya basi kishafanikiwa fi dunia wal akhirah. Apate ulimi wa kumtaja Mwenyezi Mungu kwanza, asikafilike naye kila wakati, lisanan dhakiran wa qalban shakiran, na moyo wenye kushukuru neema za Mwenyezi Mungu. Awe anathamini neema yoyote ile, japo kwamba yeye ni mzima wa afya, anathamini kwamba kaneemeshwa, asije kaona kwamba mimi sina kitu, watu wote wamepewa na kupewa, fulani na gari, fulani na nyumba nzuri, akaanza kuweka doge baya, husda, hana raha, anakondeana kwa sababu ya vitu vya watu wanavyoviona. Itakuwa moyo wake haushukuru. Shati ya shukuru, na yeye kapewa bwana. Yeye kapewa macho, kuna watu macho hawana. Yeye kapewa masikio complete, kuna watu hawasikii. Na yeye kapewa pua inasikia kila aina harufu, kuna watu hata biriani hawajui harufu yake nini. Mishipa ya kuweka hisia ya harufu kwenye pua ishaharibika. Wapo tu duniani, unaweza kumpa biriani chooni, lindi ili hapa na yuko hapa, hasikii chochote, anajilia tu. Mishipa yake harufu imekufa, hasikii harufu ya choo wala kitu gani. Wewe neema unayo, miguu unakwenda, watu hawendi. Wewe neema unayo, mikono yako inafanya kazi, watu yao haifanyi kazi. Wewe neema unayo, unakiona ladha chakula na haikudhuru chumvi wala sukari hapo, unapakia tu, watu chumvi na wadhuru, sukari na wadhuru, wewe bado mzima. Neema unayo mja, taki kuiona tu, unaifumia macho tu. Kwa hivyo wanawake tulionao karne ya 20 hii wamefikia pahala yatamannana wa hunna raghibati, wanajizuilia, wanakataa baadhi ya mahala, hali ya kuwa wana raghba ya jambo, wanalitaka, lakini kaidi ya kike imewazidi. Wayahlifna, na kuna pahala wanakula kiapo, wanaapa kabisa, wa hunna alkadhibat, na kumbe waongo. Akaapa kabisa yamini mpaka one kwamba huyu ananiambia kweli sasa, kumbe waongo. Wayatadhallamna wa hunna alghalibati, na wanadhulumu huku wakiwa alghalibati, wenye kushinda kwenye dhuluma hizo, wanadhulumu huku wanashinda, haki wanapewa wao, hata akifika mahakamani atapewa haki yeye. La dinu lahunna, hawana tena dini wanawake hawa, fi khulwatihinna, wakati wanapokuwa faraghani peke yao. La dinu lahunna, dini wanakuwa nayo mbele za watu tu, lakini faraghani hamna dini. Wala waraun lahunna, wala hawana hofu yoyote ya ucha Mungu, inda shahawatihinna, wakati matamanio yao yanapowazidi, hakuna Mungu la kitu gani. Mke wa Nabii Ayubu amekuwa ni lesson kubwa kwa wanawake duniani, na mwanamume inabidi afanye umuhimu wa kuchagua na kupeleleza, asivamie. Awe katika dua zake naomba na kuomba Mwenyezi Mungu unipe lisanan dhakiran wa qalban shakiran. La tatu aombe badanan ala albadhai sabiran, nipe kiwiliwili kitachoweza kusubiri mitihani, mwili utakaoweza kusubiri misukosuko, maradhi yakija niende nayo vizuri, nisikufuru, nisishirikishe, nisiache kuabudu kwa sababu maradhi, niwe ninakwenda na maradhi na mwili wangu mbovu, kiwiliwili ambacho kinastahamili tabu. Na la nne, wazaujatan, na kuomba unipe mke salihatan, aliyekuwa mwema, Tuinuni fi amri dini wa duniaya, atakayenisaidia mimi katika jambo langu la dini na dunia yangu, nipe mke wa aina hiyo. Na katika kumtafuta mke wa namna hiyo, sheti uache kazi, uvalie njuga, yaani usitosheke na shungi kubwa. Maisha mke na mume ni mengine na shungi jingine, na usitosheke na nikabu iliyoziba mpaka macho. Kuweka nikabu kitu chengine na mke na mume kitu chengine kabisa. Upeleleze Mungu alivyoheshimiwa na alivyotukuzwa pale pahala. Ukiona Mungu amedharauliwa, famin babi aula, wewe utakuwa ni sijui useme, ikiwa Mungu kakandamizwa kaiko chini, sijui wewe utakuwa kwa kitu kibao gani. Mungu wake hamtaki, Mungu wake hana haja naye. Mnagombana na kusali na mwisho inamtoka kauli mbovu, kaburi lako na langu tofauti, usinifatefate, usinishikilie, si kusali wewe tu. Ala, bado mke wa Muislamu huyo anabakia na mume naye vile vile. Mwanamke anaambiwa asifanye haraka, asivutiwe na Mercedes Benz yake, asivutiwe na uhensamu wake, asivutiwe na cheo na mshahara alionao, na wala asijakaniona niko na kitabu mkononi, khatibu wa mimbari, akaja kadhani vile vile kwenye mume ni mume mzuri sana yule. Hapana, nifate, nipeleleze, nichunguze. Usitosheke na kwamba unamwona ustadhi ustadhi hivi. Hapana, maisha mke na mume ni mambo mengine, bahari nyingine hiyo. Nyumba kunga makuti yake ya kuungaunga, nyumba hizo zina siri kubwa. Kunga baba na makuti yake kuungaunga, unaiona nje tu nzuri, ndani kuna problem kubwa, mambo makubwa sana ndani ya nyumba. Anaweza kuwa mume ndiye mke akawasie, na anaweza kuwa mke ndiye mume akawasie, lakini ni kustahamiliana. Na kama itapatikana bahati mtu amkute mume ndiye na mke ndiye, wakutane kwenye imani, kwenye akida, hakuna hata ugomvi wa kufunga Ramadhani, wanafunga pamoja. Ama kwa hakika ainue mikono mara 70,000 kishafanikiwa. Halafu wakute na wazee wake yule mke au wazee wa mume wote itikadi yao ni moja. Hapo ni pahala nadra kupatikana, nadra. Yataka upeleleze, uchunguze, si muda mfupi. Fanya kazi miezi 6, mwaka, miaka 2, miaka 3, unapekua tu, unapekua tu. Na baada ya kupekua, swali swala maalum iitwayo istikhara, uombe dua istikhara, umwambie Mwenyezi Mungu, sasa palipobaki mimi uwezo wangu wa kibinadamu nishaona, sasa palipobaki na kuachia wewe alimul ghaib, hebu nijulishe huyu kama ana kheri na mimi katika dini yangu na dunia yangu na akhera yangu, hebu nijulishe wazi wazi nione. Kisha ukae na moyo wako safi kabisa mweupe.